Melody tamu nimepata na siishi hamu kuipanga wimbo adhimu kupata na nafahamu nimeshika na inaenda taratibu, inatibu na roho yangu inatulia, inajua
Bonge moja la performance. Mambo vipi kwanza?
Safi.
Imekuwa kitambo tujaonana, lakini leo nimekuja kuonana na wewe kwa kupata burudani amazing. Congratulations kwa sababu umekuwa sasa unafanya mziki mzuri na napenda kile unachokifanya.
Asante sana. Asante sana, finally mmeweza kufika na nyinyi. Yeah.
Sawa, na labda idea ya kuandaa the final chapter ya Grace Matata ambayo leo imefanyika hapa na umeperform live kwa kuna watu tofauti tofauti hapa. Nimeangalia by the way kuna rangi mbalimbali, naona za watu weusi na watu weupe. Ilikuja peke yako kwako mwenyewe ama uongozi wako ulikushauri kufanya vitu kama hivi?
So kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya. Actually kutakuwa kuna official communication itatoka by end of November. So hiki tulichokifanya ilikuwa ni kama kuwashukuru watu kwa support ambayo wamenipa mimi kama Grace Matata kwa miaka yote, na pia kind of like kufunga hii chapter before sijaenda kwenye the next chapter of my life, of my, you know, my, of me, of Grace Matata. So ni idea ambayo nilikutoka nayo mimi, lakini tulishirikiana na timu yangu nzima, kwa sababu unajua mimi as an artist siwezi nikafanya tu kitu peke yangu. That's why hata leo I had to shout out my friends, kwa sababu pia tunapeana mawazo sana. So it was an idea ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, because the Grace Matata ambao watu walikuwa wanamfahamu kwa muda mrefu sana, amekuwa anafanya vitu vyake kwa aina fulani, and we are about to do something to close this, yani tuanze kitu kingine, the next chapter kabisa, tofauti kabisa on my life. So this is the idea ilikotokea.
wimbo wangu wewe ni, wewe ni wimbo wangu wewe ni, hey, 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 hey.
Kwa mara ya kwanza unaweka unapost kwenye Instagram yako kuhusiana na the final chapter. Watu wengi wakajiuliza Grace Matata anaacha muziki, na nadhani hizo ni comments ambazo ulikuwa unakutana nazo baada ya kuweka hiyo posti. Labda ulikuwa unazipokeaje, na kweli kuna ukweli wowote kuhusiana na wewe kuacha muziki?
Okay, so official communication itatoka muda si mrefu, I think mwisho wa mwezi huu. But I think nilichokipata kutokana na zile comments ni kwamba sometimes sio, yani kuna watu kweli wana appreciate, kuna watu kweli wana appreciate vitu ambavyo nimefanya kama Grace, mziki ambao nimefanya, na I think wakiwaza tu kwamba okay, Grace anaacha, is like okay, Grace anaacha, inawagusa. And for me that was a good thing as an artist. Unaona kabisa okay, kumbe people really do appreciate that. Also in terms of kuacha mziki, I'm gonna repeat tena, yani kutakuwa kuna official communication. Kuna vitu ambavyo Grace anatakiwa kuifanya baada ya hii chapter, na imefika muda wa kumaliza hii ngwe na kwenda kwenye hiyo ngwe inayofuatia. So kutakuwa kuna official communication. Sitaki kuingia ndani sana, but I felt kama vile kitu ambacho nimekifanya na maisha yangu for the past 10 years hakikuwa bure. Kuna watu ambao walikuwa wanaangalia na walikuwa na appreciate na kilikuwa kinawasaidia.
Nimepata, nimepata, yeah. Nimepata, nimepata, yeah. Nimepata, nimepata, yeah. Hey, yeah. Wewe ni wimbo wangu, wewe ni, wewe ni wimbo wangu, wewe ni, wewe, Take it down.
Sawa, unasema kwamba kutatoka hilo tangazo maalum mwezi ujao, sio? Labda niambie Hilo tangazo litaenda kurudisha ama kuendeleza ama kuongeza kitu kwenye mziki wako, ama litakubadilisha Grace kwenda kwenye ulimwengu mwingine?
I wrote this song.
Kwa sababu the final chapter maana yake kwamba tumefunga ukurasa huu, tunafungua ukurasa mwingine. Huu ukurasa mwingine utakuwa ni mpya ama tutaendelea muziki kidogo ama muziki? Nataka kuelewa kuhusiana na hilo kwanza.
Sitaki kuingia ndani sana, but itakuwa ni kitu kizuri. That's the only thing I can say. Kitakuwa kitu kizuri na kitakuwa ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Grace amekuwa, like ametoka from one place to another. So kitakuwa ni kitu kizuri. Yani msiwe na hofu sana. You will still see me, mtaniona Grace, but itakuwa a different way that mtakuwa mnamuona Grace, kiasi ambacho hamjawahi kumuona in that way.
Wakati tuna perform hapa kuna wimbo ulikuwa unaucheza, ukalia. Niambie ulikuwa una hisia gani? Kipi ulikuwa unakitafakari wakati una perform na machozi yakakutoka?
For me, I think ukiona the final chapter, yani for me, I know kwamba kweli this is like chapter ambayo na close. That's why I think nililia wakati na perform that song, and I've been performing that song for like 10 years. So it's a very personal song for me, and kuelewa kwamba okay, I might be doing this kwa mara ya mwisho this way, yani imenifanya niwe that way. But the reason I think pia nililia is because imenifanya nikumbuke when I was writing that song, nilikuwa mdogo sana. My first song imetoka nikiwa na miaka 17, is it 18? Yeah, I think 17, 18. And so from an 18-year-old girl mpaka sasa hivi, kuna mambo mengi sana yametokea. So me singing that song ilinirudisha pale. It's like, it was such a simple time kwenye maisha yangu. It was like kipindi ambacho nilikuwa sina, maisha sio complicated kama sasa hivi. So it's a very personal song na nilijikuta nalia because of many things.
I get a feeling I'm not the only one you see. Before I'm old, there's just so much to be done, but still time will not wait for me. You see, time will not wait for me. I spend some time counting sheep in my head. I found a dream, gold and silver made. I try to make it real long before I'm dead, but still time will not wait for me.
Unafikiri labda kuna watu wa appreciate talent yako ama hawaoni kama una kipaji? Kwa sababu kuna siku by the way, wakati nafanya interview nilikuuliza kutokana na comments ambayo mtu aliweka kwenye YouTube channel yako, akasema kwamba watu wenye vipaji kama Grace Matata wanachukuliwa poa hivi, lakini watu ambao wana vipaji vya kuungaunga, kwa mujibu wa wewe shabiki, wanapewa sana ya time, wanapata nafasi na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda ulifikiri pengine hupewi nafasi ile ambayo unastahili kwenye muziki wako?
You know what, let me tell you this, and I think kila mwaka huwa nasema hiki kitu, and maybe people hawaamini kwamba I mean it when I say this. I think tatizo la industry yetu ilivyokuwa, sio imewekwa au imetengenezwa au imekuwa, ni kwamba media kubwa au mainstream media huwa wana support zaidi labda vitu vya aina fulani, which is not a bad thing. Ni format ambayo dunia nzima pop music is more popular than any other kind of music, lakini sio kila mtu ambaye anafanya muziki anafanya pop music, you know? So huwezi ukalaumu mfumo wa nini, it's a global standard. Popular music lazima huwaga inapewa kipaumbele. But for me, sijawahi kuona kama vile it's like they are out to get me au wananibania au hawataki kucheza mziki wangu. I've never seen it that way. I've always seen kwamba kuna platform za muziki wa namna hii and that's fine. Ninafanyaje kutengeneza platform za muziki wa aina yangu? Sababu sio kwamba hamna watu wanaopenda. Kuna watu wanapenda. You came today, like the whole place was full. Meza zote zilikuwa zimejaa. Sio kwamba hakuna watu wanaotaka kusikiliza, but most of these people maybe hata hawasikilizi radio kiasi kile. So for me it was never about watu wananibania kwa hiyo niache nikasirike ninune. No, it was like kuna watu ambao wanapenda ninachokifanya, ninawapataje ili nitengeneze maisha yangu kutokana na hicho. Wenzetu wazungu wanaita niche. A niche ni segment ndogo ya soko. So kila mtu anatakiwa aamue as an artist, mimi nataka nini. Na every time a new artist anakuja kwangu ananiambia nataka kufanya muziki, namwambia wait, before you start doing music, ask yourself unataka kufanya nini? Kwa sababu huwezi ukafanya muziki wa tofauti alafu ung'ang'anize Platform fulani zikusupport kwa kile unachofanya. You need to find your own platform. Kama hamna platform hizo, tengeneza your own platform. Mimi 4 years ago, wakati na 5 years ago, niligundua kwamba hakuna platform za live music za kusupport muziki ninaofanya. So what I did is I started my own platform. Sikuona sababu ya kwanza kulalamika kwa nini mimi sijapelekwa kwenye sijui show fulani au show fulani au kwa nini sipigwi kwenye radio fulani. It was no, how do I get, he is not for everyone, sawa, but how do I get my people bila kuona kama naonewa? Yeah.
Unafikiri kwa nguvu zote ambazo umewekeza, muziki haukudai, I mean unaudai? Yani kwa nguvu zako ambazo umeinvest kwa miaka yote hivyo, unafikiri labda bado unaudai muziki wako?
I think hilo swala pia ni hilo swali watu wengi sana huwa wanapenda kulitumia. Mimi naamini unachokipata ni kile ulichokitafuta. Always. Siwezi nikasema kwamba mimi naudai mziki kuna vitu haujanipa au mziki unanidai mimi kuna vitu sijavipa. No, no, no. Kwanza mimi naamini kabisa kwamba as an artist hakuna, sijui nisemaje, hakuna expiration date. Yani mimi hata nikiacha mziki kesho, sidhani kama nitakuwa yani nikiacha kufanya muziki commercial nitakuwa sio mwanamuziki tena. So sina time ya kusema kwamba na miaka 5 kufanya muziki, kwa hiyo muziki unatakiwa unilipe, usiponilipa no, no, I don't see it that way. Mimi naamini kwamba muziki ni kitu, art, talent ni kitu ambacho ninacho, nitakifanya hata for the rest of my life in different ways, na utanilipa in different ways, lakini siwezi nikasema okay, nimefanya sana, kwa nini sijaona matokeo haya? For me it doesn't work like that kabisa. I believe it's a gift ambayo ninaitumia na yenyewe inanitumia, and we just create that balance.
You're so emotional ninavyokuona sasa hivi, Grace, and hata wakati una perform vile vile, na nimekuuliza hapo ukasema kwamba ulikuwa unatafakari kwamba ndio mara ya mwisho una perform, which means kuna baadhi, yani ule wimbo ulio perform leo hatutategemea tena kumuona Grace Matata akiperform tena. What do you mean?
No, I mean, for example, kama leo, so tunafanya event, a series of event nne, na event ya leo ilikuwa like chilled, yani tumekaa tunakula kwa sababu ya venue. So I know for certain hizo event inayokuja itakuwa tofauti kabisa, itakuwa full band, itakuwa ni kelele, itakuwa ni nini. Maybe I will never do this song kama hivi nilivyofanya leo. So I'm emotional from that point. In terms of like ndo mara ya mwisho kufanya hivyo, as I said, I think as an artist you'll always be an artist. Sema you just find different ways of being an artist. Na utafanya different ways ya kuexpress your creativity. So I don't want to say never, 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 never. I know kwamba the way that hii kitu nakifanya leo, I may never do that. Actually, we should always look at life that way. Yani mi na wewe hatuna guarantee kwamba tutakuwepo kesho tutaongea tena like the way we are right now, yeah? So I think it was coming from that moment kwamba events zinazokuja zitakuwa tofauti, itakuwa ni setup tofauti. Maybe this is the last time I'm actually going to do this song this way. Yeah.
The final chapter itanihuzunisha sana kama itakuja na majibu ya Grace kuacha mziki. Trust me, mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao watahuzunika sana, I'm telling you.
Now, I feel like in life lazima ukue. Like if there is no growth, hamna unachokifanya. And like I told you, I think once you're an artist, you're always an artist. I think you just find different ways ya kuji-express as an artist. Na mimi, one thing I've always done, ni natakaga nione the next, mi napenda kuita elevation. You grow, you change, you evolve. I want to see evolution. I want to see who is Grace in a different setting. You know, that's what I'm looking for. So never, never, no, no, no. But like, let's evolve. Let's do something different. Let's see what Grace can be out there other than in this space. Yeah.
Grace, nikurudishe kwa wakati mwanzoni kabisa unaanza, kuna wimbo wako wa kwanza umeucheza mwanzoni kabisa. Ukasema huu ni wimbo ambao by the way ulimwimbia mtu wako, lakini imefika muda ukaona like unawaimbia nyimbo watu, nyimbo ambazo pengine labda haziwastahili kutokana na kuumizwa na vitu vingine kama hivyo, na umejikuta pengine unakuwa unajiimbia tena mwenyewe, yani sio kama unawaimbia wale watu ambao ulitegemea wakupe mapenzi kama yale. Umekuwa unaandika nyimbo nyingi kutokana na experience ya maisha yako, ama ni una tafsiri gani umeitengeneza hapa?
I mean, for me, mimi being a writer and a singer, na draw inspiration zangu kutokana na maisha yangu mwenyewe binafsi, lakini pia na draw inspiration kutokana na watu walionizunguka. Wakati naandika huwa najitahidi, if you've ever listened kwenye lyrics zangu zozote, huwaga najaribu kuandika vitu viwe very open, yani kila mtu iwe kama you know how ukisoma Bible mwizi itamgusa kivyake, mwongo itamgusa kivyake. I want it iwe open kwa interpretation. Lakini kitu ambacho nimekuta it's very interesting ni kwamba unaweza ukadhani kile unachopitia wewe ni wewe tu, but it's so funny that kile unachopitia wewe kila mtu anapitia ile. Kila mtu anataka apendwe, kila mtu anataka Aheshimiwe, kila mtu anataka aishi maisha mazuri. That's all what we want. That's the human desire. So whenever I write, it's never like hii ni experience yangu naiweka chini. No, it's more about how do I write about the human condition. Yani ile kitu ambacho mimi na wewe na yule na yule wote inaweza ikawagusa in different ways. Yeah.
Grace, labda cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako.
Well, I mean, seriously, the only thing I can say is like 10 years. Yani 10 years of people listening na kufuatilia na kuja kwenye events na kusupport. And the only thing nachoweza nikasema ni thank you. Ukipata muda wa kuja kwenye final chapter, come. It's a time for mimi na wewe kuconnect for this time as I close this chapter. So karibu sana and thank you, thank you very much. I love you, love you, love you, love you very much.
Itafanyika tena final chapter?
Yes, so tuna events zimebakia tatu. Kama umeikosa hii, unaweza ukapata nyingine. If you go kwenye Instagram page yangu, utaona tarehe zote na you can book whatever tarehe unataka kuja.
Maelezo ya Grace ni kama anataka kutuaga. I don't know. Let's wait and see kama itakuwa ni kweli au sio? Bwana, big time Grace.
Thank you very much.
Chris Favors, SNS, big time guys. Love you.